Leo hii ukiangalia, ukitaka ujue Simba wanajichanganya, haingii akilini. Unamwacha kiungo mshambuliaji wa darasani Jean Charles Ahoua, unakwenda kuanza na Abraham Morris. Umefeli. Morris hamfikii Jean Charles Ahoua hata kidogo. Ondoa na chenga za kufurahisha majukwaa, ndio ujinga ambao tumejifichia huko Watanzania wengi. Morris Abraham ni bingwa wa kusherehesha majukwaa, yaani wewe ni kama MC. Lakini Jean Charles Ahoua ni mpira wa darasani, na ndio maana msimu uliopita aliongoza kwa magoli, msimu uliopita aliongoza kwa assist. Ana goli ngapi ya Morris mpaka dakika hii? Kazi kukosa tu magoli. Utofauti kati ya Morris na Jean Charles Ahoua, Morris ni kiungo mshambuliaji wa kizamani, anakwenda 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 anakwenda. Abraham Morris, yani ndio maana akiwa na mpira anaangalia chini kama anatafuta gololi yani. Jean Charles Ahoua ni kiungo wa darasani, hakai na mali, anatoa pass on time. Licha kuwa na weakness zake, lakini Abraham Morris kamzidi. Tunazungumza ukweli, sio kama tuwapendi wa Tanzania, ni kuponya wachezaji wetu. Ila kama una akili zako ndogo utasema jamaa wapendi wa Tanzania, anadharau. Maana ndio tulikofikia. Watanzania wengi tukishindwa kufikiria mambo ya hoja, tunasingizia mambo ya kipuuzi. Huo ndio uhalisia. Fulani anabagua Watanzania, wewe acha uhuni wewe. Wewe unataka kuniambia taifa la Cote d'Ivoire, Ivory Coast sawa na Tanzania kwenye kuandaa wachezaji? Sio kweli. Ivory Coast wako juu. Morris ni kiungo mshambuliaji wa kizamani. Unabisha, acha endelee kucheza, subiri uone. Au anakaa nje kwa sababu ya makocha. Ukimwondoa Fadlu Davis, hao wote ambao wameshikilia Simba kwenye mechi hizi wote hawana uwezo wa kufundisha, ni pipa na mfuniko.
Pasi imepimwa imefika. Elie Mpanzu. Mpanzu anamkusanya Lusajo, amepindua Himida na kwenda kuongeza nguvu. Hey, Mpanzu anaambia kaa hapo hapo, nisubiri nitakuletea vocha. Inakuwa pembeni sasa kule kumtafuta Shomari Kapombe. Yusuf Kagoma. Karaboue. Joshua.